Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako ya Online TV BVP. Habari kubwa za magazeti ya Tanzania leo Aprili 30, 2020. Katika gazeti letu la Mwanaspoti, Mapinduzi Balama, habari ya juu kabisa inaelezea Mapinduzi Balama ampagawisha kocha. Tukija katika habari ya chini inaelezea kwamba mastraika saba biashara kazi ipo. Molinga Kagere waachia kombola, Chama naye achomoza. Tukija habari ya pembeni kabisa ndani ukurasa wa 5, Shishimbi ashindwa kujizuia. Afu chini yake hapa ukurasa wa 15 ni habari ya nje hii inasema Tyson Fury ndani ya truck moja ya watu watatu. Tukija chini yake hapa nasema Kaseja amtangazia moto Manula. Hao ni magolikipa wa Taifa Stars hawa. Pembeni yake David Beckham kung'oa vichwa Madridi. Habari picha hapa inamuonesha Modric kiungo wa Real Madrid. Tukija katika ukurasa wa nyuma kabisa hapa Mwanaspoti iko hivi: Tottenham yazifunika Man United na Liverpool. Hii inaonyesha wamefunika nadhani katika nani ya pesa hii nadhani. Katika Habari Leo hapa, gazeti la Habari Leo linaelezea hapa ukurasa wa juu kabisa hapa, mauaji, ukatili kwa wanawake, watoto vyaongezeka. Pigo jingine bungeni, mkongwe Ndassa afariki dunia. Habari picha inaonyesha wabunge wanasikitika, wako mbele ya magari yao, wamevaa barakoa. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana na ni majonzi katika bunge letu hili la Tanzania. Wagonjwa 167 wapona korona. Jaji Ramadhani amwagiwa sifa kuzikwa Jumamosi. Hapa habari picha inaonyesha kwamba jinsi ya kujikinga na virusi vya korona, tunavaa barakoa. Upande wa pembeni unaonyesha kwamba nawa mikono kwa sabuni. Habari picha inaonyesha hakuna kushikana mikono, usishikeshike vitu ovyo. Tunakuja kuonyesha habari na ni safari za kutokujitakia. Ndugu mtazamaji, achana nazo mikusanyiko. Pembeni hapa tunaonyesha NIMR waja na dawa lishe kudhibiti korona. Alafu tunakuja ukurasa wa nyuma hapa, michezo. Habari Leo inaonyesha mwigizaji Bollywood afariki dunia. Ukurasa wa 21 huo. Kocha Emmanuel aiangukia TFF. Utasoma hapa kocha Emmanuel kwa nini kaiangukia TFF. Beki Yanga atimbia nafasi yake. Ha? Beki Yanga huyu atambia nafasi yake, sijui anamtambia nani huyu. Hii ni Habari Leo katika ukurasa wa nyuma. Daktari FIFA aongea mazito. Mpenzi mtazamaji, tukishuka chini katika gazeti letu la Nipashe, Nipashe hili linaelezea toleo maalum Dr. Mengi alivyowajali watu bila kujali imani, rangi wala kabila. Dr. Mengi huyu alikuwa mtu wa watu kabisa. Tishio la korona. Chini hapa inaonyesha tishio la korona, wagonjwa wapya 196 na vifo 16 vyaripotiwa Tanzania hiyo. Kwa kweli hali ni hatari sana. Inaonyesha Ndassa kuzikwa jimboni kwake. Huyu ni mbunge wa Mwanza hapa. Jamani, jamani, hali ni mbaya sana. Inaonyesha habari picha hapa inaonyesha kabisa kwamba mwanamke amedondoka chini, gari inataka kumgonga hapa, afu amevaa barakoa huyu, sijui tatizo ni nini hapa. Tukishuka chini katika habari zetu za chini hapa katika gazeti la Nipashe, Mbowe asisitiza hatua thabiti kukabili korona. Alafu chini yake hapa inaonyesha kwamba TFF wakomoa kumaliza ligi, ukurasa wa 32. Maoni katuni ukurasa wa 6. Alafu tunakuja katika gazeti hilo hilo la Nipashe ukurasa wa nyuma, michezo.
Inaonyesha hapa TFF ya komoa kumaliza ligi ni baada ya kufanyika kwa tukio maalum kujadili barua iliyotoka CAF. Hawa ni Nipashe hawa. Ndiyo. Penzi mtazamaji wa BVP, tukishuka chini katika gazeti letu la Majira, katika ukurasa wa juu kabisa katika gazeti letu la Majira, Mahakama Kuu yaizuia wasikilizaji rufaa ya Mbowe vigogo Chadema. Tukishuka chini, kamati ya Mpina yaibua madudu ujenzi wa madaraja ya TAFIRI. Tafiri hii. Tukija pembeni hapa inasema DC Chemba abwaga rufaa dhidi ya mkewe. Tukija pembeni hapa habari picha hapa kuna mwanamke hapa mkandarasi wa umeme atakwa kumaliza kazi. Ukurasa wa 11 huo katika gazeti letu la Majira. Tukishuka chini hapa, mtikisiko tena bungeni, mbunge Ndassa afariki dunia, kifo chake chatokea ghafla. Ni mbunge wa pili mwezi huu. Rais Magufuli, spika wa bunge wamlilia, mazishi yake yatafanyika leo. Alafu tukija pembeni hapa katika gazeti letu hili hili, mahakama yatoa hati kukamatwa kwa Zitto Kabwe huyu. Habari picha hapa utaiona ameweka mkono hapa kama naomba anafikiria hivi. Maambukizi ya korona nchini yafikia 480, waliopona ni 167. Hali inazidi kuwa mbaya katika nchi yetu hii ya Tanzania. Bodi yatajwa, habari ya chini kabisa hapa, habari ya 8, bodi ya taja. Hatari sana hii, naona utaisoma ndugu mtazamaji hapa katika gazeti hili hili la Majira. Ukurasa wetu wa nyuma kabisa, habari za michezo. Matumaini ya ligi soka kumalizika Juni yazidi kufifia, ni baada ya kupata mtikisiko huu wa gonjwa kubwa hili la corona. Ligi zote zimesimama na Juni ndo ligi huwa zinakamilika, lakini naona kabisa kwamba matumaini yamefifia katika ligi zetu hizi za dunia nzima. Gazeti la Uhuru, ukurasa wa juu kabisa linaelezea hapa, Zitto matatani, koti ya amuru akamatwe. Hatari sana. Ukishuka chini hapa katika gazeti hili hili la Uhuru linaonyesha idadi ya waliopona korona yafikia 167. Habari picha yaonesha hapa Majaliwa akiwa na wabunge bungeni hapa Dodoma. Pigo jingine, mbunge Ndassa afariki dunia. Kamati ya Mpina yafichua madudu kufuru, ukurasa wa 3 huo. Tukija ukurasa wa nyuma hapa, ukurasa wa nyuma katika gazeti letu la Uhuru, Mastaa Simba. Lakini hapa kuna habari ya juu kabisa. Habari ya juu inatuelezea hapa Aguero amtetea Messi. Alafu tukija chini hapa, Mastaa Simba hakuna kulala. Afande Sele pembeni yetu hapa, habari inatuelezea Afande Sele awafunda wasanii. Afande Sele mkongwe huyu, mkongwe wa Bongo Flava. Habari picha inatuonyesha hapa Niyonzima afunga ndoa mwezi wa Ramadhani, Waislamu hapa Niyonzima afunga ndoa nyingine. Manyanga bado yupo yupo Ruvu Shooting. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti letu la Mtanzania linaelezea hapa siku ya Alhamis, linaelezea hapa waliopona korona ni 167, maambukizi sasa yafikia 480. Majaliwa asema hayo, wafariki dunia wafikia 16, wengine 644 Waliopo karantini wamerudishwa manyumbani kwao. Picha, habari picha hapa inatuonyesha hapa inatuonyesha Majaliwa mwenyewe akiwa hapa katika habari picha. Afu bunge lapoteza mbunge wa nne. Masikitiko makubwa sana. Habari picha hapa chini yake inatuonyesha kabisa korona inaua, chukua hatua. Habari ya nyuma kabisa, Mtizii michezo, jitu baya amwaga awavuruga Chidi Benz DMX. Lafu za usajili zisipewe nafasi msimu ujao. Habari picha inamuonesha Pashichimbi akifanya mazoezi binafsi. Hatari sana. Jaji Agustino, Jaji Agustino huyu Ramadhani ailiza TBF. Pembeni yake hapa unakuja kuangalia mzee baba, habari katuni hizi unaweza ukasoma hapo ukacheka sana hapa katika gazeti letu la Mtanzania. Sauti ya watu Tanzania Daima. Ukurasa wa juu kabisa katika gazeti hili linasema kwamba habari DC Chemba angukia pua, ukurasa wa 3 huo. Mo Dewji Foundation yatoa msaada kwa watoto 836, ukurasa wa 18 huo. Michezo, huyu ni Niyonzima vipi tena afunga ndoa nyingine, ukurasa wa 24 huu. Niyonzima huyu mchezaji wa Yanga Sporting Club. Tukishuka chini hapa katika habari ya chini hapa, Mbowe, nchi itaangamia. Utasoma hapa katika ukurasa wa 4, Mbowe akisisitiza nchi itaangamia. Tukishuka chini hapa, Richard Ndassa kama masiala maskini. Ndassa huyu ni mbunge wetu mashuhuri mkongwe, katika ukurasa wa 5 habari nzima utaisoma hapo, amefariki dunia. Mahakama yataka Zitto akamatwe, ukurasa wa 8 huo. Ala ni LHRC ya baini haki 5 kukiukwa. Habari kamili katika ukurasa wa 2 tu unaisoma hiyo. Wagonjwa wa korona wafikia 480, vifo 16. Habari ukurasa wa 3, ukurasa mzima utasoma hapo. Tukishuka chini katika ukurasa wa mwisho hapa, Sauti ya Watu Tanzania Daima, inasema mke wa Babu Seya aachia kibao cha korona, ukurasa wa 21 huo. Tukija hapa katika ukurasa huu wa nyuma inaonyesha habari picha hapa, inaonyesha huyu kiungo msababishaji huyu wa Yanga FC, anasema huyu ni Niyonzima vipi tena? Hatari sana, hatari sana. Niyonzima huyu ni wa Yanga huyu, ni Yanga. Yanga African Niyonzima huyu. Alikuwa Simba, sasa ameenda Yanga African. Tukishuka chini hapa anasema kwamba kocha maisha ya Alliance FC ya mashaka sana. Huyu ni kocha wa Alliance FC ya Mwanza, Tanzania. Maisha yake nadhani yatakuwa ni mashaka. Sasa sijajua, utasoma habari kamili hapo. Lakini ukiangalia habari picha hapa kuna katuni hapa, utasoma na utacheka sana katika habari picha hizo. Ndiyo.